Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika hapa alasiri ya leo. Kwa namna hiyo hiyo, naomba ni mshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, pamoja na mambo mengi aliyokuwa nayo ikiwepo shughuli ya uzinduzi wa viwanda leo asubuhi, bado ameweza kutenga muda wake kuja kujumuika nasi. Hii inaonyesha ni kwa namna gani serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye wewe unaitumikia kama waziri, mnaipa kipaumbele swala zima la ulinzi wa haki za mlaji. Tunakushukuru na karibu sana. Lakini vile vile niwashukuru wote mlioitikia wito wetu na kuja kujumuika nasi. Waswahili wanasema mtu akikuheshimu, akikualika amekuheshimu, lakini wewe unaitikia mwaliko umemheshimu zaidi. Nawashukuru kwa heshima zaidi mliotupa na kuhudhuria kwa wingi katika shughuli yetu. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunaadhimisha kilele cha siku ya haki za mlaji duniani. Kwa kawaida siku hii dunia nzima inaadhimishwa tarehe 15 Machi, lakini kwa sababu zisizozuilika hatukuweza kufanya hivyo siku ya Jumamosi, lakini leo ndio tunaadhimisha siku hiyo ya kilele au siku ya haki za mlaji duniani. Siku hii inaadhimishwa duniani kote. Madhumuni yake ni kukumbushana juu ya haki za mlaji na umuhimu wa kuzizingatia na kuzilinda. Tunazishajiisha kwa maana ya kupromote na kusisitiza ziheshimiwe na wote wanaoshughulika na walaji kwa namna moja ama nyingine. Kwa ujumla kuna haki 8 za mlaji, lakini haki za msingi kubwa kabisa ni 4: haki ya kuchagua, the right to choose; haki ya uhakika wa usalama, the right to safety; haki ya kupata taarifa, right to information, na haki ya kusikilizwa, right to be heard. Hizi ndo haki 4 kubwa kati ya zile 8, na zote zinasimamiwa na FCC hapa nchini kwa niaba ya wizara na serikali kwa ujumla kwa Watanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumesema kwamba hii sherehe kama hizi, maadhimisho kama haya yanafanyika kila mwaka, na kila mwaka kunakuwa na kauli mbiu tofauti. Kauli mbiu ya mwaka huu inaitwa Just Transition to Sustainable Lifestyles, ambayo tumeitohoa kuita haki na maisha endelevu kwa mlaji. Inalenga kutambua juhudi za mlaji kuwezeshwa ili aweze kutambua haki zake na kujisimamia, lakini vile vile kuhakikisha kwamba haki hizi za mlaji haziathiri walaji wa siku za usoni, kwa maana ya kuhakikisha kuwa kunakuwa na maisha endelevu ya kiuchumi, kimazingira na kijamii. Sasa sherehe hizi ambazo utazihitimisha leo tulizizindua rasmi tarehe 7, ambapo nilikuwa na mkutano na waandishi wa habari, ambapo nikawajuza Watanzania kupitia kwao shughuli mbalimbali ambayo FCC ingefanya katika wiki hii kabla ya kufikia kilele cha siku ya haki za mlaji duniani. Tulifanya shughuli mbalimbali na naomba ikupendeze nizitaje kwa kifupi. Ya kwanza, tulifanya maonesho ya barabarani yale ya kupitia magari kwa maana ya road shows, tukielimisha umma. Tulikuwa na kliniki za walaji ambapo watu walipata fursa ya kusikia na kujua mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la haki na wajibu wa mlaji. Tulifanya vipindi vya redio na runinga katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, lakini tulifanya mihadhara katika vyuo mbalimbali vikiwemo vyuo vya VETA na vyuo vya ualimu katika sehemu mbalimbali za nchi yetu. Tulifanya pia juhudi hizi za kuelimisha watu mitaani. Tulikwenda kukutana na mafundi seremala, tulionana na mafundi washonaji, tulikutana na bodaboda, tulikutana na madereva wa mabasi na kuwatumia fursa hiyo kuwaelimisha kuhusu haki za mlaji na kauli mbiu ya haki za mlaji kwa mwaka huu. Zoezi hili tulilifanya katika sehemu mbalimbali za nchi yetu, nikitaja kimikoa, tulilifanya Kigoma katika wilaya mbalimbali za mkoa huo, tulifanya Songwe, tulifanya mkoa wa Lindi, tulifanya mkoa wa Pwani, mkoa wa Manyara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Geita na Mwanza, na zile sehemu ambazo pia tuna ofisi. Kwa hiyo tulitembelea sehemu kubwa mbalimbali za nchi yetu. Lakini pamoja na hayo tulifanya pia elimu ya masuala haya hapa Dar es Salaam.
Kwa kupitia TV za TBC na ITV na Channel 10, lakini pia kutumia redio ya Uhuru FM. Maelfu ya Watanzania, kwa maana ya wale tuliowafikia, wamenufaika katika na elimu hii, na tunaamini sasa uelewa wao wa masuala ya ulinzi na haki za mlaji ni mkubwa zaidi. Lakini vile vile mamilioni ya Watanzania waliweza kupata elimu hii kupitia luninga na redio ambazo tulifanya vipindi vya elimu. Haya yote, mwenyekiti, yaliwezekana pamoja na kwamba tulifanya sisi, lakini pia tulifanya ushirikiano wa karibu wa kutufadhili kwa kugharamia baadhi ya gharama tulizozitumia katika shughuli hizi. Kwa hiyo naomba ikupendeze nitumie fursa hii kuwashukuru waliotudhamini kwa kutuchangia kiasi cha pesa katika kukamilisha shughuli yetu ambayo ni Foundation for Civil Society. Tulipata pia udhamini kutoka Trademark Africa. Tulipata udhamini pia kutoka NMB,